Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba hivi karibuni bwana, mmoja kati ya wadada ambao walikuwepo katika mziki wa bongo, sorry, walikuwepo katika industry ya Bongo Movie kwa muda mrefu sana. Hapa namzungumzia moja kwa moja Rose Ndauka. Sasa Rose Ndauka bwana, kama unavyofahamu kwamba amepata umaarufu mkubwa sana katika hii tasnia ya burudani kupitia movie ambazo alizokuwa anazifanya. Umeona? So kwa muda mrefu sana Rose Ndauka amekuwa akifahamika kama mwigizaji, lakini hivi karibuni tumeona kwamba ameamua kuingia katika upande wa mziki, na sio tu labda mziki ukadhania kwamba kwa vile ni mwanadada basi atakuwa anaimba. Hapana, ni kwamba Rose bwana ameamua awe anachana, yani amekuwa ni rapper, amekuwa ni msanii wa hip hop na amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu sana, na kuna baadhi ya watu ambao wamemsupport, lakini watu wengi zaidi wamekuwa wakimsema vibaya, wamekuwa wakimkandia, wakimponda kwa namna moja au nyingine, wakidai kwamba hajui kuchana, anavyovifanya ni vitu ambavyo anajikausha kweli kweli, lakini ni mambo ya aibu. Kwa hiyo ingependeza zaidi iwapo kama asingekuwa anafanya hivyo vitu, yani aachane na mambo ya kuimba au kuchana, arudi kwenye Bongo Movie. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Rose bwana amekuwa akishauriwa na watu wengi sana kutokana na kitu ambacho amekuwa akikifanya. Umeona bwana? So ye mwenyewe pia ni kwamba amejitahidi sana kiukweli katika suala la kujikaza, kujikausha, pamoja na feedback zote negative ambazo amekuwa akizipokea, lakini Rose Ndauka amebaki, amestay focused, wala hajali maneno ya watu wanaomsema kwamba yeye kuimba hajui. Ni kwamba Rose ameamua kufocus na career yake ya mziki na ameendelea kufanya hivyo bila kujali maneno ya watu ambao wamekuwa wakimcriticize na kumsema vibaya. Lakini kuna baadhi ya watu wamemsupport kama vile Wakazi, japokuwa Bongo Movie wenzie Rose wamemsema, lakini kuna baadhi ya hip hop, watu wasanii wa hip hop kama Wakazi wamejitahidi kumtia moyo. Umeona? Lakini ukiachana na hilo pia, moja kati ya watu ambao pia ni wazungumzaji wakubwa sana katika mitandao ya kijamii, huyu hapa si mwingine bali ni BABALEVO, na yeye pia ameonyesha support kubwa sana kwa Rose Ndauka, akiwa ameeleza wazi kabisa kwamba watu wanaomcheka sasa hivi Rose Ndauka, kadri ya muda unavyozidi kwenda bwana, ni kwamba huyu Rose iwapo kama hatokuja kukata tamaa atakuja kuwa rapa mkubwa sana, yani atakuja kufanya vizuri sana katika upande huu wa mziki wa Bongo Flava au hip hop ambayo amekuwa akifanya. Sasa basi ni kwamba BABALEVO kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti ya maneno ambayo inasomeka kwamba kama kuna watu wanamdharau huyu Rose Ndauka kwenye mziki basi watapata aibu huko mbeleni. Mimi naona ana kipaji kikubwa sana na ataimba na ataleta anatambaa na biti vizuri mno. Umeona, huyo ni BABALEVO ameandika hivyo kwamba yeye anaona kwamba Rose ana kipaji kikubwa na kwa sababu anaonekana anatambaa na biti vizuri mno. Umeona, japo kwa watu wamekuwa wakimcriticize. So huo ndo ujumbe wa BABALEVO. Hakuishia hapo, akaendelea hapa katika caption akaandika kwamba keep going Rose Ndauka, mimi naona unavyoenda unaenda kuwashangaza very soon. Umeona? Kwa hiyo Rose ni BABALEVO amekuja kumsupport au kumtia moyo Rose Ndauka, na ameweka wazi kwamba atakuja kuwashangaza watu very soon. So Rose Ndauka mwenyewe amekuja kujibu hii comment ya BABALEVO, ameandika kwamba hii ni kubwa sana kwangu, asante sana kaka mkubwa, one love, alafu akamtag pale BABALEVO. Kwa hiyo Rose Ndauka mwenyewe amekuja kujibu ile huo ujumbe wa BABALEVO kwa kuweka comment pale chini. Wadau mbalimbali nao wamejitokeza kuhusiana na hicho ambacho kimetokea. Kwa mfano, huyu hapa anaitwa Brighton Malimi anasema kwamba keep going Rose Ndauka. Kwa mtu anasema bwana anataka kuomba hiyo, anataka kuiomba huyo, sema tu anajua bwana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, something big is going to happen into your talent, keep going. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba Rose Ndauka, kama BABALEVO amekubali basi ujue kabisa wengi wameisha kusikiliza, wakazie hadi wewe upande wako. Kuna mtu ameandika hivyo. Big Smartwear amekuja amecomment amesema kwamba bwana huyo anakudanganya ndugu yangu, achana na mziki, unapoteza muda, umeisha kuwa shangazi, tulia, lea familia. Kwa mtu kwamba bwana, kiukweli bwana, watakao aibika ni wengi tu, muamini Mungu kwa kila wakati.
Kipaji amekupa Mungu na hakina muda wa kuja, ni muda wowote. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwani huyo Rose Ndauka ndo nani? Kwa mtu anasema bwana, si mmesema kwamba binti hajui, subirini, watu wameanza kumsupport. Kwa sababu bwana, hakuna kitu hapo, anajaribu akajaribu kilimo, maana mvua bado zinanyesha huko Songwe. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba kiukweli huyu bidada anajua sana, sema tu ndo hivyo, watu wamchukulie serious. Kwa mtu kwamba bwana Baba Levo, tunakuheshimu sana, ila Rose Ndauka nyie ndio mnaompeleka mjini, hamna kitu pale. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kitu kingine ambacho labda hamjakiona kwa Rose Ndauka ni kwamba ana confidence. Ana confidence, akielekezwa tu baadhi ya vitu na tukampa support, she can do better. Rose Ndauka, kaza unaweza. Umeona eh? Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli huu ni uongo. Kwa mtu anasema bwana, kweli kabisa, hata mimi pia nililiona hilo, sio kama Shishi, sijui anaimbaga nini, anataka kazi zote ziwe zake. Kuna mtu ameandika hivyo. So kuna watu hapa wameanza mpaka kumcompare Rose Ndauka na Shishi. Wengine wanasema kwamba Rose Ndauka anajua kuliko hata Shishi. Umeona bwana, kwa hiyo mambo yamekuwa hivyo. Lakini pia kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Baba Levo kuhusiana na talent au kuhusiana na career mpya ambayo Rose Ndauka ameamua kuichukua. Kuna mtu hapa, kuna page hapa ameandika kwamba Rose Ndauka ana kipaji. Baba Levo amesema hivyo kwamba Rose ana kipaji kikubwa mno. Kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, mnaomdharau Rose Ndauka huko mbeleni mtakuja kupata aibu. Baba Levo ameandika ujumbe kumsapoti Rose Ndauka kwa kitu ambacho anafanya. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunafahamu kwamba hivi karibuni bwana Rose ameachia EP. Umeona? Na EP ya Rose Ndauka bwana, naona kwamba inafanya poa, watu wengi tu wameipokea vizuri. Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi yuko na fan base kubwa, japokuwa fan base yake sana sana imebase kwenye upande wa Bongo Movie, maana Rose ana jumla ya subs, ana jumla ya followers milioni 6 na laki 4. Lakini hao wote ni kutokana na Bongo Movie, wanamfahamu kutokana na uwezo wake wa kuigiza. Lakini sasa hivi ameamua kuimba na tunaona kwamba wala hajarudi nyuma, yani kadri ya siku zinavyozidi kwenda anazidi kusonga mbele. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako kuhusiana na kazi mpya ambazo amezitoa Rose hivi karibuni. Unazungumziaje suala la Rose Ndauka? Je, unahisi kwamba ana kipaji au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Tuambie kwamba Rose ni ana kipaji kweli cha hip hop kama alivyosema Baba Levo, au unaungana na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisema kwamba Rose Ndauka abaki kwenye Bongo Movie. Tutakuwa tukisoma na kureplay na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.